Mkoa wa Shinyanga. Kwa mwaka 2020 mkoa wa Shinyanga ulikuwa na ufaulu wa asilimia 78, na mwaka 2021 mkoa uliendelea kumaintain asilimia hiyo, kwa maana pia tulipata asilimia ya ufaulu 78, lakini kwa mwaka 2022 tumefaulisha kwa asilimia 73.4, na kwa maana hiyo sasa tumeshuka kwa asilimia 4.6. Pamoja na hatua kubwa ya maendeleo ambayo mkoa umepiga, bado kuna changamoto mbalimbali kama ifuatavyo: uchakavu na upungufu wa miundombinu na samani katika shule za msingi. Halmashauri inaendelea kutenga fedha kupitia mapato ya ndani kwa ajili ya kujenga miundombinu hiyo ya shule na kuandaa samani ili kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto hii. Lakini udondoko na utoro na mdondoko wa wanafunzi upo kama nilivyosema. Mikakati iliyopo ni ufuatiliaji wa mahudhurio ya wanafunzi shuleni wa mara kwa mara na hatua stahiki zichukuliwe kupitia watendaji wa kata, lakini kila shule ihakikishe inatoa chakula cha mchana. Lakini kutokuwepo usimamizi thabiti shuleni kwenye zoezi la ufundishaji na ujifunzaji, hili lipo. Kwa hiyo tupo hapa leo na sisi ndio watendaji wakuu wa sekta ya elimu na ndio tunahusika moja kwa moja katika usimamizi wa elimu. Basi tuhakikishe kwamba tunaboresha usimamizi thabiti shuleni katika zoezi zima la ufundishaji na ujifunzaji ili kuhakikisha kwamba ufaulu unapanda. Kwa hiyo mikakati iliyopo ni kufanya ukaguzi wa mara kwa mara, lakini kutumia miongozo hii ya kuboresha elimu iliyotolewa na Ofisi ya Rais TAMISEMI kusimamia ipasavyo utekelezaji wa miongozo hii.
Nyinyi wenyewe mmeyaona matokeo yenu mwaka jana. Ili upate division 1 mpaka 3 za form 4 kwa asilimia 50, lazima utoe elimu nzuri shule za msingi. Niko sahihi uongo? Nasema kweli uongo? Tusisubiri miujiza. Kama hujawaandaa watoto vizuri shule ya msingi, usitarajie miujiza sekondari. Na miaka hiyo ninakumbuka kuna mwaka fulani Shinyanga tuliwahi kuongoza kama sikosei. Sijui tuliongoza, sijui tulikuwa kati ya top 3. Shetani gani amepita hapa katikati mpaka atutoe kwenye reli? Ndiyo maana tunakumbushana kwamba ile asilimia 78 mliokuwa nayo mwaka 2021, kwa nini 22 mmepata asilimia 75? Nani ametuharibia? Ndio tunayomwelekeza RIO, ndio tunayokuelekeza wewe ndio uliyekaa, ndio tunayokuambia wewe afisa elimu kata na wewe mkuu wa shule, nenda mkakae muone tumejikwaa wapi, tumeharibu nini ili turudi barabarani. Sasa hivi Shinyanga tulikuwa tunakimbizana twende kwenye 80%, maana mlishafika 80, 78. Na kwenye eneo hili naomba niwasisitize, waziri anasema kama 2021 kitaifa tulikuwa na 81%, 2022 darasa la saba tumeshuka kwa asilimia mbili, sabini na mbili. Shinyanga mna mchango wenu kwenye hiyo asilimia, sababu nyinyi mmeshuka kwa asilimia 5. Yaani kati ya mikoa iliyotuvuta nyuma Shinyanga mmo. Na nyinyi mliokaa mnaonitazama, twendeni tukajitathmini upya, tumeharibu wapi? Na kama wapo wawili watatu wachache waliotusababishia madhila haya, tusiwaonee haya. Kama wanaweza kurekebika wakarekebike, kama hawawezi kurekebika watupishe. Hatuwezi kumchezea rais kiasi hiki. Yaani sisi wenzetu tunatembea kwenda kulia, wewe unasema rudini kushoto. Umeshafika 78, unarudi huku 75 kutafuta nini? Lazima tukazitathmini shule kwa shule, mwalimu kwa mwalimu, somo kwa somo, tujue ni wapi tulipoharibu. Na tukifanya hivi, aliyosema Makali ya 2013 yanaweza yakajirudia, hata kama hutakuwa wa kwanza. Na ndio maana siku hizi sisi hatutaji mtu wa kwanza, sisi tunasema umetoa nini, na ndio mkakati wa kitaifa. Sasa hivi ajenda ni tunawekeza nini kwenye vichwa vya watoto wa Kitanzania.
Mwambie jirani yako tunawekeza nini? Tunamtaka huyu anayeenda kulima majaruba, tunamtaka anayeendesha bodaboda, tunamtaka anayefanya kazi ya ulinzi wa usiku. Wewe umelala ndani na mkeo na mmeo, awe na mahiri kichwani kwake, asiende tu kama kondoo kondoo eti kwa sababu hapana. Na ndio maana tunasema hata kama mtoto atamaliza darasa la 7 hakupata alama za kwenda sekondari, atakwenda VETA, atakwenda kuwa mama ntilie, atakwenda kuwa mwendesha bodaboda, atakwenda kufanya kazi yoyote ile ya ujasiriamali, hata kilimo, lakini alime akiwa na mahiri za kutosha kichwani kwake.
Wateuliwa wa ngazi zote kwenye MSM wajengewe uwezo wa utekelezaji wa majukumu yao. Namba 7, kuhakikisha kuwa anamaliza changamoto ya wanafunzi wasiomudu stadi za KKK kwa darasa la kwanza na darasa la pili. Namba 8, kuhakikisha kuwa walimu mahiri wa somo la Kiingereza wanafundisha darasa la 3. Namba 9, kila afisa elimu wa mkoa ahakikishe wanafunzi wote wa kidato cha kwanza wanamudu stadi za kuongea, kuandika, kusoma, kusikiliza na kuwasiliana kwa lugha ya Kiingereza. Namba 12, kuhakikisha kuwa asilimia 85 ya wanafunzi wanaohitimu darasa la 7 wanafaulu mitihani ya taifa ya kumaliza elimu ya msingi daraja A hadi C.
Naitwa Mwalimu Stefano Mzuka kutoka halmashauri ya Msalala. Kwa kweli ninachoweza kuzungumza hapa, tumesaidiwa sana, maana tumeelekezwa mambo mengi ya kuweza kufanya ambayo tukiyatekeleza kwa ufasaha, kwa kweli mambo yataenda vizuri, tutainua elimu kwa kiwango kikubwa mno.
Ndio. Ipo swala la mdondoko wa wanafunzi mashuleni limezungumzwa hapa. Mmejipangaje sasa kukabiliana nalo sasa?
Hilo linawezekana kuondoka kwa sababu tumefundishwa vyuoni, tuna stadi zote za kufundisha, na kwa ufasaha tulisema kuwa tutainua taaluma na mambo yatakaa vizuri.
Naitwa Elias Rutubija, ni mwalimu mkuu kutoka shule ya msingi Iselamagazi iliyoko halmashauri ya Shinyanga. Kutokana na kikao kazi hiki cha leo, hakika walimu kwanza tunashukuru sana uongozi ngazi ya taifa kufanya mpango huu wa kutukutanisha walimu wakuu wote pamoja na viongozi wengine ngazi ya mkoa, halmashauri pamoja na maafisa elimu kata ili tuweze kujadili kwa kina swala la ufundishaji wa watoto kwa lengo moja tu la kufanikisha ufaulu pamoja na kuleta ubora wa ujifunzaji katika shule zetu.
Wewe kama mwalimu umesikia changamoto ya mdondoko wa wanafunzi kule mashuleni kwamba wanaanza wengi wamaliza wachache, lakini changamoto kubwa hasa maeneo ya vijijini, swala la watu wengi kwenda kwenye mambo ya kilimo, ufugaji na wengine upande wa madini kwenda kwenye machimbo. Hili unalizungumzaje na mmejipangaje kukabiliana nalo sasa hivi?
Baada ya kikao hiki, kwanza kitu cha muhimu sana ni kwenda kushirikisha jamii ikiwemo viongozi wenzetu ngazi ya kijiji pamoja na kata ili waweze kutuandalia mikutano ya kukutana na wananchi na kuwaelimisha umuhimu wa kwa nini mtoto anapoanza shule ni lazima amalize, ili waweze kuelewa, na hapo mdondoko wa wanafunzi kutoka shuleni tunaweza kuudhibiti kwa namna moja ama nyingine.